Kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Jeshi la Polisi wilayani Handeni mkoani Tanga limesema litaangalia upya ombi la madereva pikipiki maarufu kama bodaboda la kutaka kufanya kazi masaa 24 kutokana na miongoni mwao kutuhumiwa kushirikiana na waharifu. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kituo cha polisi Mkata wilayani Handeni, Silvanus Mnubi, kwenye kikao na madereva bodaboda kilichoitishwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni Godwin Gondwe kwa niaba ya kuwapa elimu madereva hao kuhusu kupewa kitambulisho cha mjasiriamali.
Hatuwezi kuruhusu kwamba bodaboda wakeshe mpaka asubuhi. Sio bodaboda tu, hata wanaopiga madisko wa bodaboda sio wote ni wema. Nitatoa mfano, kuna mbuzi 35 zimeibiwa. Tumekamata zote zinapita kwenye bodaboda. Bodaboda 5 ziko kituoni. Sasa huo ni mfano halisi tu. Imepatikana mbuzi 12, bado hizo mbuzi nyingine hazijapatikana. Shikwa na ngozi ndiye mwizi. Na pikipiki 5 ziko kituoni. Walitupa wakakimbia.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amewataka bodaboda hao kutoa taarifa kwa viongozi endapo watabaini kuna wenzao wanavunja sheria na watatunziwa siri.
Kimya kimya kwa mkuu wa wilaya, kwa katibu tawala, kwa mkurugenzi, mtendaji wa kata. Sisi tutatunza siri ili kufanya mkata yetu na wilaya yetu iwe salama. Na mmelifanya hili, mambo mengi, taarifa tunazopata nyingi kutoka kwenu. Undeni uongozi wa bodaboda. Na ukianzia uongozi wa mkata bodaboda unashuka mpaka kwenye kempu zenu, kwenye vile vijiwe vyenu. Na kila bodaboda kijiwe fulani ajulikane nani. Akija mtu mpya mnamsajili.
Hata hivyo, bodaboda hao walitaka ufafanuzi. Je, kuna ulazima wa wao kuwa na vitambulisho vya mjasiriamali kwani tayari wana leseni za udereva?
Hiki kitambulisho cha ujasiriamali kinawalenga madereva au wamiliki wa vyombo vya moto, kwa sababu asilimia kubwa ya madereva walio wengi vyombo wanachukua kwa matajiri. Sasa unapomwambia mtu kwamba atoe pesa ya ujasiriamali, ina maana ni vigumu kuelimishwa. Kama ni hivyo basi, tunaomba ili madereva wote waelimishwe jinsi gani ya kutoa hizo pesa za ujasiriamali.
Akifafanua kuhusu swala hilo, meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wilaya ya Handeni Charles Kamuhanda amesema leseni ya udereva ni lazima kwa kila dereva hata awe na mtaji chini ya milioni 4 au zaidi.
Pamoja na kuwa leseni ya udereva, lazima uwe na kitambulisho cha ujasiriamali, kwa sababu leseni ya udereva ndio inayokuruhusu kuendesha chombo cha moto. Hata mimi ambaye sio mjasiriamali nina leseni.
Zoezi la ugawaji vitambulisho katika wilaya ya Handeni bado linaendelea kwenye maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kila mjasiriamali anakuwa na kitambulisho hicho.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.